32 na mstari wa 31. Maana mwamba wao si kama mwamba wetu, hata adui zetu wenyewe ndivyo wahukumuvyo. Mpendwa, wao wana miamba na wao wana miamba, lakini miamba yao sio kama mwamba wetu. Mwamba wetu uko tofauti na wao. Wewe unao mwamba imara. Ukiwa jangwani ukiupiga unatoa maji. Ukitaka kujenga huo mwamba ni jiwe kura pembeni. Babu zetu wa zamani waliimba wimbo akisema, nimejificha kwenye mwamba, mwamba imara usiotikisika. Mbona una mashaka? Mbona unapungukiwa imani? Mbona unaogopa majeshi yao? Mbona unaogopa vitisho vyao? Mbona unaogopa vyeo vyao? Mbona unaogopa connection yao? Mbona unaogopa pesa zao? Isaya sura ya 41 na mstari wa 14, sikia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, sema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Sikia mtu wa Mungu, Mungu anakosa jina la kukuita wewe ni kiumbe hatari, anasema wewe ni mdudu. Wewe ni mdudu, wewe sio kiumbe cha kawaida. Usiogope, usiogope, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope kutisha kwao. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi. Wewe litaje jina tu la Bwana wa majeshi. Acha wataje fedha zao, acha wataje connection zao, acha wataje majeshi yao. Wewe taja tu jina Yesu, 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 Yesu.